Wakati tunaingia tulikuta kuna tofali kama 400, lakini tukajitahidi kwa ushirikiano. Tulipoanza kujenga, mwenyekiti kama mwenyekiti kwa ushirikiano wa Chama cha Mapinduzi, unajua wananchi walichanga tofali 400, tukaona kwa nini tuendelee kuwaumiza wananchi wetu. Tulijitahidi, mheshimiwa mbunge aliweza kutupa tofali 500. Pigeni makofi mbunge wetu. Pia tukapata mdau tulipofika juu. Unajua kuna bwana mmoja anaitwa Jared, nafikiri mnamfahamu. Nilimpigia magoti akatupatia nondo za shilingi 200,000. Mpigieni makofi. Tulipomaliza pale lile jengo tukafika juu. Kama mnavyokumbuka, kamati ya siasa kwa ushirikiano wa Chama cha Mapinduzi tulilia pia. Bwana Mno, hebu simama bwana. Zile mbao mlizoziona pale chekechea, huyu bwana alitoa zile mbao zote. Pigeni makofi. Tunahangaika na watoto wetu. Huyu ndo alitupa zile mbao. Ndugu zangu, hatukuishia pale. Tulivyoweka zile mbao zilikaa labda miezi miwili. Akaja mstahiki meya, tukamwomba. Unajua kuna watu uwaga hawaoni na wala hawaoni. Utakuta mtu anasema mbona hatuoni kinachofanyika? Haya yote na watajie ili muone yapo anayefanyika. Sio kila kitu mpaka uumize mwananchi. Bibi kama hebu simama mama. Hivi kwa nini nihangaike kuhangaisha mama kama huyu kwamba nipe 50,000 wakati na vijana wenye nguvu na wadau kama akina Jared, akina Mna wapo. Mstahiki meya tulimwomba, alituletea bati 60. Mpigeni makofi mama yetu. Tukafunika, lakini hatukuishia pale, kulikuwa na hanamu hazikutunguliwa. Hata hivyo na mimi nilijikongoja na mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi. Simama mwenyekiti, wakuone. Tulijitahidi tukajitolea tukafunika zile hanamu, lakini kulipelea pia bati. Zile bati mbili nilifanya mchakato, nikampata ndugu yangu tena Jared, nikamwambia naomba unipe bati, alinipa bati mbili, tukaongezea pale. Kwa maendeleo kama maendeleo Mwaja yanakuja ni mengi, siwezi kuyaongelea yote. Mwaja tulikuwa hatuna kituo cha afya, leo tuna kituo cha afya, watu wanapata huduma pale. Mama leo akitaka kujifungua wala hangaiki sana, unaenda pale kituo cha afya. Hatukuishia hapo ndugu zangu. Mwaja kama Mwaja, watoto wetu, wanafunzi wetu walikuwa wanahangaika, mara wanapangiwa Makoko, mara wanapangiwa Unyanga. Nafikiri wale wenye watoto wanafahamu. Tuliweza kuungana leo hii hoja tukaipeleka ODC, ikafika manispaa, ikafika kwa rais wetu. Leo tunajengewa sekondari. Juzi nilipita imeshafika hapa. Tumepewa milioni 544. Pigeni makofi. Leo watoto wala msihangaike, niendeleeni kuzaa tu. Huduma kwanza kwani watoto wabaya jamani? Watoto si wazuri. Watoto ni baraka. Si tuendelee kuongeza tu watoto. Huduma zinakuja. Unajua huwezi kupewa sekondari kama tuna watoto wachache. Ina maana idadi na kizi, au sio? Tuendelee tu kupata vizazi na vizazi. Ndugu zangu, kwa ajili ya muda isije nikawanyima. Najua kuna changamoto. Kabla ya changamoto, unajua Nkamugi yetu hii kipindi cha nyuma hii senta yetu ilikuwa inaonekana ni kama kituo cha kufanyia maovu. Sawa ndugu zangu? Kipindi cha nyuma kwa kweli ukisemea Nkamugi watu walikuwa wanaichukulia kama ni sehemu moja ambaye haieleweki eleweki. Lakini leo hii hapa Nkamugi pametulia. Sawa ndugu zangu? Pametulia. Vijana wanacheza pool table bila shida, wanacheza mambo yao bila shida, wazee wangu hapa wanakunywa kahawa bila shida. Leo hapa inaonekana ni amani imetulia. Sawa ndugu zangu, ni kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, tuendelee kukiunga mkono. Maendeleo yatakuja. Najua changamoto zipo, hatuwezi kuzikwepa. Unajua kuna yapo kwenye uwezo wetu, lakini kuna yapo pako yafikishe ngazi za juu. Sawa ndugu zangu, hapa tulipoingia mlikuwa mnasema kivuko pale cha kwenda Malaloni. Kwa kweli tulijitahidi kama Chama cha Mapinduzi na serikali yake, tulijitahidi tukajenga daraja, tena lilikuwa zuri tu kwa ushirikiano. Tukaomba manispaa pia wakatuletea lile greda tukajenga, lakini kutokana na nguvu yetu ni ndogo, Ilikuja kunyesha mvua moja, lile daraja likafanyaje? Likachukuliwa. Sawa, hatukuishia pale, tuliondoka na mheshimiwa diwani, tukaleta nguzo za umeme, tukaweka angalau tunapita pita, ila hilo daraja la pale kwa gharama za haraka haraka linatakiwa lipelekwe mpaka manispaa, ngazi zingine pale lazima ilale shilingi zaidi ya milioni 150 ndo daraja lijengwe. Sawa ndugu zangu, tutalishughulikia. Sawa. Pia kuna changamoto ya maji. Umeme tayari tumeupata. Unajua kuna watu wengine tulikuwa tunaongea nao wanasema, kwani nani alikuwa na shida na umeme bwana? Si tu, yaani ukileta hichi kinaonekana kama hicho kilikuwa sio tatizo. Tukaleta umeme wakasema sisi tulikuwa tunataka maji. Ukiwaletea maji sasa hivi watasema sisi tulikuwa tunataka barabara. Ila najua mahitaji haya yote yapo na tutaenda nayo polepole. Tukimaliza hili tunaingia jingine, tukimaliza hili tunaingia jingine. Kikubwa endeleeni kutuamini. Sawa ndugu zangu, nisile muda sana kwa ajili ya muda ndugu zangu.
Ndugu zangu, tumekuja kuwanadi wanachama wetu, lakini pia wagombea walioomba nafasi ya kiti na nafasi ya ujumbe. Wana Kitope, msibabaishwe na maneno ya propaganda. Anapita mtu kijiwe kijiwe, mchochoro na barabara, kuwaambia mumpe kura, msimpigie Paskali, mumchague yeye, ati atawaletea maendeleo hapa Kitope, ati anataka na yeye kujaribu. Kuna maendeleo gani yaliyobaki zaidi ya ziada? Umeme tunauona upo, barabara tunaona ipo, japo haizijakamilika. Maji na yenyewe yanakuja polepole. Hiyo yote ni bidii na jihadi ya Chama cha Mapinduzi kikisimamiwa na John Pascal Kimu. Piga kelele kwa Pascal Kimu na wajumbe wake. Ndugu zangu, serikali ya Chama cha Mapinduzi inajitahidi kufanya jihadi kuhakikisha wakazi wa Mwaja mnapata maendeleo kila itakavyokuwa kulingana na nyakati. Asipite akaleta maneno mengi kwamba ho hawajaleta hiki, ho wewe nyumbani kwako mambo umeyamaliza. Nauliza, majumbani mwetu tumemaliza matatizo? Tumemaliza shida zetu? Kama una watoto watatu wanasoma mpaka sasa, pengine una uniform za watoto wawili, mmoja huna. Ndivyo sivyo? Mambo si yanakwenda polepole, lakini mtu anapita anasema hawakufanya, wewe utaweza ukiachiwa mtaa huu peke yako? Bila Chama cha Mapinduzi hatutapata maendeleo hapa Kitope. Tumchague Pascal Kimu na wajumbe wake, wanapendeza. Saa 7 za usiku tuko nao, saa 10 za usiku Kimu ukimfuata atatoka, saa 11 ukimfuata Kimu atatoka, Kimu atakuchangia. Una msiba, Pascal anasimama mbele. CCM oye!